Bwana, leo mwanangu Marichui anaenda shule, lakini nataka nimfundishe namna gani kujali jamii. Nilimwambia kabla hujaenda shule tutoe sadaka, ataweka nia yake kwenye hizi sadaka. Ndio nimemwambia hapa akachukue michele, akachukue mafuta lita moja lita moja, lakini kwenye kila bahasha moja tunaweka shilingi 50,000, 1 2 3 4 5. Kwenye kila bahasha moja tunaweka shilingi, zipo shilingi 50,000. Mtu tutampa mchele, lakini wakati huo tunampa na mafuta, lakini bila kusahau kifungua kishika mkoba. Kwa hiyo mizigo hii tunaingiza kwenye minyama hapa kwenye gari, tunakwenda mtaani. Nilimwambia twende kwa watu wa mtaani. Huku chini huku ukienda kwetu kama kilomita 10 au 5, kuna watu kidogo wanaishi maisha yao mazuri, wana furaha, lakini tunataka kwenda kuonyesha upendo. Kwa hiyo nimemwambia Marichui, sasa hivi unakwenda shule mwanangu, hakuna baraka kubwa kama kuwekeza kwenye mioyo ya binadamu. Kwa hiyo namfundisha atoe. Leo unaenda shule, unaniahidi nini? Unaniahidi nini? Unakwenda shule na leo tunaenda kutoa sadaka saa hizi, unaniahidi nini mwanangu?
Inshallah nitafaulu.
Tafaulu inshallah. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Kwa sasa hizi ndio tunakwenda sasa. Mama mtu, unajisikiaje mtoto wako amewaza kutoa sadaka kwa watu majirani, japo anakaa mbali na sisi, lakini amesema twende kwa majirani?
Nimejisikia faraja kwamba ana moyo wa utu, yani ameanza kuwa na moyo wa utu akiwa katika umri mdogo, kaweza kuwawazia watu wengine ambao labda kwa namna moja ama nyingine wanapitia hali ngumu.
Yes, na sasa ndo tunakwenda mtaani kwenda kugawa zawadi. Tutaenda na gari mbili tu hizi basi.